Kwa jina kama kawaida naitwa Hamadi Saidi Mgaya, kwenye mabano wenye nchi kwa maana ya Yanga. Mimi ni mtu wa Mkalamo Station Pangani Tanga. Ila siko sasa hivi ikulu yangu ndogo iko hapa Babati Manyara, simu moja Galapo nyuma ya mlima kwa Rapo. Ndio ikulu yangu napumzika hapo.
Umeona kwenye zoezi la supu leo, nalizungumzaje hili zoezi kwa kifupi?
Zoezi kwanza hii ni historia hapa kwa Yanga bwana. Yanga ni tamu. Yaani Yanga kija kila hawana jambo dogo Yanga. Ni mwendo siku kwenda mbele. Yaani wewe wacha tu. Hii ni dalili kwamba kesho mtu anakufa. Kesho lazima mtu akale jireti. Mwendo wa supu cheke mna.
Iliwahi kutokea hii baba?
Tangu dunia yumbo haijawahi kutokea. Yanga kuja na kuweka supu, lakini sasa ni rekodi imewekwa hapa. Mwendo wa supu, jamaa zetu walikuja hapa wamelalia majumba utu, walikuwa wanatafuta majumba utu. Namna cha supu.
Hii ina maana gani kuelekea kesho?
Hii inaashiria kwamba kesho mambo ni mazuri, kwa kesho ni sikukuu, ni siku ya mtoko kesho. Tutakuwa kupiga pale ile doko la ile nani mfumo wa huyu kocha wetu Hamdi mjomba wake nani Zidane, ule mfumo unaitwa dokola lekela chite kwa Kamara, au dokola lekela chite kwa Ali Salimu, au dokola lekela chite kwa Abeli, au dokola lekela chite kwa kipa wa Fountain Gate. Utatiki. Ni shida. Baba.
Malizia supu yako bana, mbona mna chapati?
Chapati hamna shida, nimeshatandika.
Sio neno. Maneno kwanza moja nilionayo, nawatakia, nawaombea Mungu viongozi wetu wa Yanga, injinia na viongozi wenzake, Mungu awalinde katika maisha yao yote, ili waweze kutufanyia haya ambaye yanayofanyika hapa kwa furaha, kutukutanisha mahali pamoja. Unajua wana Yanga tukutana mahali pamoja, sisi kukutana pale mahali pamoja tu kwanza ni furaha, ni umoja, ni upendo. Nadhani hata makoro wanatuonea wivu sana. Maana hichi kitendo cha chakula hamna kitu kikubwa kama kula. Tumekutana hapa, tunafurahi mahali pamoja, tunacheka mahali pamoja na tunaombeana mazuri. Wana Yanga tuombeane mabaya sisi. Na ndio maana tunazidi kusonga mbele. Kwa hiyo mimi nasema namuombea Mungu injinia na makamu wake wote, kina Ally Kamwe, wachezaji wetu na sisi wana Yanga wenyewe tunajiombea kwamba tudumu na furaha hii isipoe.
Una miaka mingapi kuishabikia Yanga?
Mimi nina miaka, naona nikitoa labda miaka 5 6 huko ya udogo, lakini kutokea huko nilipotoka mpaka hivi leo mimi ni Yanga. Naipenda, nimekuta baba yangu akiwa Yanga enzi hizo, na mimi ndio maana ni Yanga mpaka leo. Naipenda kutoka, yani napenda, siwezi kusema mfano wake.
Kesho mko na Fountain Gate uwanja wa Tanzania kwa raha. Neno lako ni lipi?
Neno langu wana Yanga, tujitokeze kwa wingi, tuende tukawape nguvu wachezaji wetu ili waone ari ya kufanya vizuri ndani ya uwanja kwa sababu ya sisi. Maana sisi bila sisi wao hawatakuwa na nini? Na morali ile ya kujipandisha, hasa kwamba tuko na watu, ushangiliaji uwe mkubwa. Morali ikaende ikapande kule, wakafunge magoli ya kutosha. Tusije tukafungwa kama wale walivyojifunga na balaa lao. Sisi tuende tukaidumisha amani yetu, furaha yetu, upendo wetu. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atufanyie hayo, kesho tuondoke na furaha hapa Manyara. Mfano
Supu naiona yenyewe yenyewe ina chapati
chapati za nini bwana? Nyama ndo kila kitu. Nyama ndo kila kitu, na hivi tunakula nyama hapa furaha tele. Unajua hamna kitu kitamu kama nyama katika ulaji.
na elimu hii.
Na elimu, nyama elimu baba. Soma hindi ya utapanda yataota. Sasa hawa ni wanyama ambao wanaliwa.
Hongera sana. Umesema unaitwa nani?
Tuna raha sana. Naitwa Hamida Ali. Ukitaka jina hasa maarufu naitwa Finyango. Hii nyama ndo mimi hapa.
Kutoka mtaa gani?
Nimetoka Babati mjini, kati kati ya mji. Babati mjini hapa.
Ase bwana fresh bwana.
Unaitwa nani?
Bwana naitwa Jafari.
Hebu tuambie mmejipangeje siku ya kesho?
Siku kesho tumejipanga sisi inajulikana, tumejipanga vizuri. Timu yetu sisi ni kubwa. Timu inafunga timu yoyote ile, wala hatuhofi timu yoyote ile. Ije tutakutana nayo uwanjani na tukisha tunapiga sisi kuanzia magoli 5 kwenda mbele. Hatuna mzaa na timu nyingine. Timu yoyote inayotaka kukutana na sisi inajua utaratibu ni ule ule. Kama Fountain anajua utaratibu ni ule ule. Kwa hiyo sisi tunapita mule mule. Tulishampiga 5, kwa hiyo kesho ni mwendo wa mwendelezo tu. Hatuna huruma. Nadhani tunamwanzia kwenye supu hapa kama jinsi mnavyoona hapa.
Wao wanadai chura analika.
Chura wao labda chura wako huko misutuni huko ndo analika, lakini sio chura kama chura unamsemea. Yanga sio chura. Yanga
Wao wanakula chura, chura analika, lakini nyewe mnakula nyama ya ng'ombe na mbuzi.
hapana, hapana, sisi tunakula ng'ombe. Wao kama wanakula chura waende kule mitaroni kule watakuta chura wakawale. Lakini kesho kipigo kiko pale pale. Tena wajiandae vizuri.
Nimeona wanaongea ongea, wanaropoka ropoka vitu ambavyo havipo. Sisi tumeshawazoea kazi yao kuropoka, lakini sisi tumejipanga vizuri. Timu yetu hizi ina maprofessional, tuna wachezaji wenye quality, kwa hiyo hatuhofii kitu yoyote, timu yoyote hatuihofii.
Fountain anakufa ngapi kesho?
4-5 mwisho tutamwonea huruma. Goli 4-5 atakula.
Lakini mtani aliondoka hapa patupu.
Mtani huyu ni mtani, mtani wewe ana timu ndogo. Ile timu ya mtani huwezi kufanisha na timu yetu. Sisi tuna timu kubwa ambayo inafunga timu yoyote ile. Huyo mtani yeye kama amekuja hapa kana mtani ni timu ndogo, ni sawa na Fountain Gate hawa ambayo nani size, ni level yao hiyo. Kwa hiyo mtani kwanza hatuwezi tukatufanisha naye sisi. Sisi tuko vizuri kuliko mtani. Yaani timu ni moja tu hapa Tanzania, Young Africans.
Kwa lugha rahisi, mnakwenda kulipa kisasi kwa watani wenu hawa ambao waliondoka hapa na pointi moja.
Hapana, tunakwenda kulipa kisasi ndiyo, lakini pia tunakwenda kuwalipia kisasi kwa sababu wao waliondoka hapa kinyonge. Sisi kesho tutatoka kifua mbele tena kwa magoli ya kutosha, na tutamwambia mtani siku zote bana, mechi kama hizi atuachie sisi, ndio tunaijua hiyo. Kwanza timu yetu toka imeanza kucheza je poteza ugenini. Tunacheza mechi ugenini nyingi na tumeshinda zote. Kwa hiyo utaratibu ni huo huo, ni msuala la mwendelezo tu.
Amina Mohamed ni mwana Yanga. Naamini Yanga yetu kesho ni 3-0. Tunaipenda sana Yanga, tuko naye pamoja.
Hili zoezi unalizungumzaje la kupata supu?
Yaani tunafurahika kunywa supu kwa pamoja, na ndio wana Yanga tunavyopendana.
Unaambia nini sasa wale ambao mnaenda kukutana nao kesho Fountain Gate?
Fountain Gate tutawapiga kama vile watoto. Hawana jipya.
Asante mama. Baba tunatokea wapi, mtaa gani?
Mimi natokea Babati mjini.
Mohamed Isa Bakari, nakaa hapa Manyarara.
Okay.
Ndio.
Tuambie zoezi la supu leo umejisikiaje bana?
Ni safi sana. Nashukuru Mungu na tunaenzi Yanga yetu mwanzo mwisho.
Unazungumzaje huu utaratibu wa kupata supu?
Ni mzuri na ndo kanuni, hao wenzetu hawawezi, sisi tunaweza.
Kuelekea kesho na lipi la kueleza?
Tunasema kesho tunataka tu pointi 3, hatutaki mbambamba, hatutaki maneno mengi.
Kwa mnaanza na supu kwanza.
Tunaanza na supu, kesho pointi 3 tunamaliza. Hatuna maneno.